Maandalizi ya kesho yanaanzwa na leo. Young Africans watashuka dimbani kuichanga karata yao dhidi ya TS Galaxy Football Club. Wapo katika mashindano ya Toyota ambayo walipokea mwaliko, wenyewe wanaita pre-season tour, maandalizi kuelekea msimu wa 24-25. Kipi ambacho wamepanga kukivuna? Mengi yanazungumzwa, malengo mengi yanazungumzwa, si klabu bingwa barani Afrika bali hata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Nini ambacho kipo? Tupo hapa kwa kujulisha mengi kutokea stesheni. Yupo na Soro pamoja na Juma Mwamba, na tupo hapa kuzungumzia yale yanayohusiana na football kwa maana ya mpira wa miguu. Huhali gani ndugu yangu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia siku ya leo kufika na kwenda kuiona burudani jioni.
Uko vizuri?
Nipo vizuri sana na ndio maana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ikifika saa 10 itakuwa hakuna ubaya ubwela hata nini, watu wote watakaa kwenye skrini kuangalia Yanga Afrika.
Juma Mwamba, kuna mtu kanipenyezea kaniambia nikuite Juma Maxim pia Mbappe wa Kongo. Mambo ni aje?
Nani huyo kwanza? Nani huyo?
Mtu kalingata sikio.
So wa Simba? Wa Simba au?
Huyo Yanga.
Amani Jafeti, niambie mzee.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu bwana, tumeamka vizuri. Alhamdulillah.
Hauna wasiwasi wowote?
Hatuna heri.
Young Africans inakupa raha.
Bana sana rafiki yangu. Sana kabisa.
Una enjoy?
Sana sana sana.
Leo wanashuka dimbani ndugu yangu. Nini ambacho unatarajia kukiona katika kikosi chako, maandalizi msimu unaofuata?
Yes. Ni burudani. Burudani nafikiri itakuwa zaidi ya tuliona na nani na Augsburg, kwa sababu kikosi kimeonekana, dunia imeona, watu wa Yanga tumeona wachezaji wetu, watu wa Simba pia wapinzani wetu wametuona. Kwa hiyo ni burudani tu. Umeona bwana. Tunatarajia.
Watu wanapima mizani wanasema kuna ubaya ubwela, alafu saa 10 kuna mtanange hapo, kipute kitapigwa. Wapi watu wachague kuketi, ubaya ubwela au wakaangalie mechi?
Nafikiri kubwa ni mechi hiyo, ubaya ubwela si ubaya nini, nafikiri kama rusha roho tu, kwa sababu kuna mengi ambayo kama ile ya kupeleka kibegi Kilimanjaro ile. Unajua kuna concentrate na vitu vya msingi alafu kuna kuzurura. Sasa utachagua uzurure au utulie uangalie mechi. Sijui umenielewa eh?
Kuna watu wameenda kuzurura sasa.
Kuzurura, na nasikia wengine wameachwa hapo nani hapo. Wangapi Nasoro?
Wengi hadi Miraji kaachwa.
Hapo shehe, nenda hapo kwa nani hapo? Kwenye SGR hapo. Wameachwa watu. Sasa mnatangaza bure afu uwezo hamna. Mungesema idadi ya watu kwamba bwana tunataka watu 200 quantity maalum au sio kachumita. Sasa mnataka matokeo watu wanalalamika hapo wameachwa.
Wameachwa pale.
Wameondoka wadau tu.
Wameshindwa kwenda kuona ubaya ubwela. Au ndio ubaya ubwela wenyewe unawakuta pale.
Ndio tayari umeanzia hapo nakwambia SGR hapo.
Na Kisugu labda kaenda na yeye.
Uje. Eh? Nani?
Kisugu labda naye akaenda.
Akisugu lazima sasa wewe si mtu wa nani? Masatu kakosa.
Haya.
Miraji kakosa.
Miraji kakosa. Ah, Miraji kaniambia ana dharura. Eti Miraji umekosa?
Ujue Juma, Miraji kakosa kwa sababu
Sababu gani?
mjomba Miraji leo ndo mara ya kwanza kaja kubadilisha jezi hapa.
Ningempigia promo mimi angepata je nani tiketi?
Ujue ndugu yangu, kama kitu kiwezi usikifanye.
Anakosaje?
Ujue Simba wanataka kufanya vitu ambavyo hawaviwezi.
Iko nje wewe.
Usiige bure hela una.
Sawa sawa.
Jafeti. Usiige bure hela una. Walikuwa wanakaaga hapa wanasema Yanga amezoea bure, Yanga amezoea bure. Leo wameenda kupata aibu. Watu wametoka saa 7 kwao, wamefika mjini saa 7 usiku.
Ya usiku.
Wamefika pale na watu hawajasafiri.
Safari ya Morogoro hiyo.
Bana hiyo inauma hiyo.
Sawa. Hii ndio maana ubaya ubwela, au ubaya unakurudia.
Lakini nauli 13,000 hapo kupanda treni ya umeme.
Sio ndogo hiyo shehe wangu.
Uwezi ukawaambia, kwa sababu kuna mmoja nimemsikia walipitishiwa kwenye matawi yao, waliandikwa majina, sawa, wakaja na kosta zao mbili hapo. Kwa sababu wakawa na uhakika kabisa wanakwenda. Kwa sababu kama mtu ameenda kwenye tawi kumwandikisha, yeye atafuti nauli tena. Sababu anajua uhakika wa safari anao.
Tayari.
Wanakuja hapo wanakosa tiketi. Sawa. Wanageana kwa ordinary. Wewe leo Masatu kukosa kwenda Morogoro, anavyoipambania Simba.
Kwani Masatu kaenda pale?
Kamwagwa, katoka saa 7 usiku na safari hajaenda. Yaani hii ndio maana yake, yani kuoga umeoga lakini mjini uendi.
Unabakia nyumbani.
Unabaki nyumbani.
Au umeenda shughulini umekosa.
Hii wamefeli. Wamefikia hatua mashabiki wa Simba wanaongea hata Simba Day hawaendi. Hii aibu.
E bana Juma Mwamba, mwisho wa msimu huwa ni mwanzo wa msimu mwingine na unakuwa unaweka pilika pilika nyingi kuelekea msimu unaofuata 24-25.
Kuna ukiachilia mbali maandalizi ya vikosi kuwa sawa kwa ajili ya kushuka uwanjani, huwa kuna mambo haya ya mavazi ama mtoko wa vilabu husika. Simba Sports wenyewe jambo lao watalipua leo. Young Africans kidogo bado mambo ni yanakwenda taratibu taratibu. Nini ambacho nakitarajia cha tofauti kwenye vazi ama mtoko wa Young Africans kuelekea siku ya wananchi?
Katika hilo Jafet, nakumbuka ulishawahi kuniuliza Yanga katika jezi hatujawahi kukosea. Ila ndugu zetu washawahi kukosea. Jezi ya mwaka huu hata ukizua 200,000. Unakumbuka tulinunua shilingi ngapi? 70,000. Na tukanunua.
70,000.
Huyo Ngoi mwaka huu amekufuru. Nakwambia hiyo tarehe 27, tarehe 29 tunazindua jezi. Umeona bwana? Utakuja kuona.
29
29 hiyo. Jezi ya yani sijui nikwambie kuna msimu mmoja.
ya msimu uliopita ilienda kuzinduliwa Malawi, na rais wa nchi alishiriki kwenye uzinduzi wa jezi ya Young Africans.
Yes. Hii kwa Yes, president.
Cha tofauti nini ambacho nakitarajia kama sehemu ya ubunifu kwenye hiyo idara kuelekea msimu unaofuata?
Nisiingilie sehemu ya wasemaji hapo, nafikiri wao wataeleza, lakini ninachojua mimi tarehe ya uzinduzi wa jezi na wapi itazinduliwa. Nani atazindua, nani atakuwa mgeni, hiyo niweke pending. Umeona bana? Lakini Ngoi amekufuru. Na nina wasiwasi ndugu zangu huku upande wa pili. Magadi yametoka tena. Unajua magadi?
Kuna watu wamevaa jezi za Simba hapa shekhe.
Shehe nakwambia unajua magadi yashakosewa tena.
Magadi yanatiwa kwenye mrenda shehe wangu.
Bana, magadi kutokana na hiyo, unajua magadi yalivyo? Ile rangi yake. Kuna wasiwasi imekosewa tena.
Ile ya kakikaki au
Zitauzwa 18,000.
jezi za Simba Sports.
Nakwambia za Simba hizo hizo.
Unawachukuliaje?
Wanakosea msimu wangapi wa tatu?
Uzi wao wanavaa kwa shilingi 40,000 ya Kitanzania.
Mwaka huu.
Uzi wao ule unaouona pale.
Yanga tunavaa shilingi ngapi?
Vivyo hivyo 40,000.
We
Hii 70 nimekwambia. Jafeti vipi? 70,000.
unavunja heshima ya Yanga Afrika Jafeti. Jezi ya Yanga inafika mpaka 100,000. Jafeti, uliwahi kukuta siku moja foleni imejaa pale? Jezi inauzwa laki.
Mara kibao.
Sio mara moja, usifananishe sisi na wao.
Wao pia.
Kwanza jezi ya mwaka huu Jafeti. Jezi ya mwaka huu Jafeti inavunja rekodi ya jezi zote zilizotoka za Yanga Afrika.
Nimemwambia Ngoi amekufuru.
Hii nakwambia, kaa nayo na utakuja kuona. Tunachokuambia hicho ndo kipo, kitu kipo. Tena nawaambia watu wa Yanga, kaa na hela yako. Jezi ina hatari, jezi itakuja kufika 150,000. Hii kaa nayo utakuja kuniambia jezi itafika 150,000.
Sababu ni zipi mpaka ifike kiwango hiko?
Quality.
Sheria Ngoi kakufuru hii. Na na wasiwasi tumwekee ulinzi.
Watamnani?
Watamnini?
Watamteka au?
Wanaweza kumteka, hii hatari. Jezi hatari mwanangu, kuna jezi moja inakuja nyeusi si nyeusi, sawa, blue si blue, hiyo ndio inaenda kuika Yanga Afrika.
Bana, yule mtoto anawateka
Ila tena
Usizitaje tarehe 29. 29 usipitilize na soka.
nitasikiliza.
Kwa hiyo ame blue kama ya Simba Sports.
Leo yanaenda kutangazwa Madela.
Magadi.
Unakuja kuniambia tumeona.
Wewe umeionea wapi je?
Wewe unatuona si watu wadogo.
Wewe kwani unatudharau si?
Mna connection?
Shauri yako.
Wewe unakuja kutuambia kwa sababu jezi tayari wengine wanazo. Wanasubiri tangazo tu.
Huyo Sunderland
Sawa. Kwa hiyo watu wengine wanazo, si marafiki zetu. Utakuja kuniambia nina wasiwasi kuna moja lazima itachuja.
Wamewapelekea.
Hii kanayo.
Lakini msimu zimechelewa kuvuja.
Watu wanazo.
tayari, watoto wa mjini tayari.
Watoto wa mjini wanazo.
Itifaki tu inatubana kuzungumza.
Watu wanakataa tu kuionyesha, wanakufungulia kesi, ila watu wanazo.
E bana, Pacome Zouzoua njiani kuungana na wenzake. Nini ambacho unatarajia msimu unaofuata? Tuzungumze msimu mzima kwa mashindano ambayo Young Africans atakuwa na ushiriki. Yapo wazi na yanafahamika na klabu bingwa ligi kuu soka Tanzania bara na FA pia ndani.
Matarajio ni makubwa kwa wanayanga kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo kikosi kimeonekana. Hatuna shaka na mwalimu, hatuna shaka na benchi la ufundi, hatuna shaka na wachezaji walioingia tayari, unaona tayari wameshakliki mfumo, umeona bwana. Ukimwangalia Buya, ukimwangalia Andabwile, umeona bwana. Ukimwangalia Dube Mpumelelo, juzi amekosa goli ile rafiki yangu, umeona bwana. Ukimwangalia Jumanne Bareke, umeona bwana. Clatous Chota Chama, umeona bwana. Yaani tushamaliza tayari. Kilichobaki ni kusubiri shughuli. Alafu chengine niwaambie kitu kimoja hapa, watu wa Simba na watu wa Yanga ambao football kiujumla wanalichukulia juu juu.
Ile mechi imeangaliwa na watu wengi sana. Umeelewa bwana? Mimi na washikaji zangu wako Marekani wameangalia ile game ile. Wamefanya analysis ya ule mpira ambao umechezwa siku ile.
Analysis.
Yanga unakosaje kumsifia brother? Ukiangalia kila engo, ukiachilia ball position, mashuti wamepiga, acceleration wamefanya, kuingia kwenye box wameingia. Individually hata mwalimu ameongea, mwalimu wao yule. Spirit ya Yanga individual player, umeona bwana, amesema kasi, everything.
Yaani ukiona lugha ya ughaibuni
Has done.
Kuna yule mtoto anapiga mizeli blockbuster yule, mama Shani. Si kaingia kaonyesha vitu vyote Gamondi anavyovitaka vimeonekana. Alafu anakuja mtu
Katoka Nkugilo.
katoka Mkugilo anakuambia bwana ile timu ya kawaida nini. Brother, mimi niliangalia juzi walikuwa wanarudia Bayer Leverkusen, walikuwa wanacheza na Augsburg wale. Ndio najiuliza tumecheza nao. Unajua kuna wakati kama uamini.
kama ni wenyewe
Ndio hao tumecheza nao sisi, tumebeto namna ile. Shehe Yanga heshimuni sana rafiki yangu.
wanaoibeza waiheshimu.
Sana sana. Umeona bwana. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako, si tushamaliza Yanga. Kila kitu kiko sawa, umeona bwana. Huku kwa wenzetu wao wanajenga timu, sio wanafanyaje? Watajua wenyewe. Nimemsikia mwalimu wao juzi pale anasema wanatumia dakika 60 sijui 40. Nikawa namuhoji nani pale sijamuelewa. Anasema bwana anaangalia, yaani bado anaitafuta nani?
Upepo.
Upepo si upepo eh?
Upepo anataka.
Umeona bwana. Ameondoka Robertinho hapa first 11 hajaipata. Unakumbuka Nasoro?
Nakumbuka.
Robertinho first 11 ya kuipata.
Baada ya kuchukua lungu tano akurudi.
Atakuja kuipata huyu mwalimu msaidizi katoka sijui Casablanca huko. Umeona bwana. Shehe unaenda kuzalilika. Ndio maana nikwambia Simba watoke na hope ya kwamba wanachukua tona nani wanachukua mataji.
Wao wangebaki na Mgude.
Wawe na lengo la kujenga timu. Na hii ya Mediari na uongozi wao itakiwa waambie hivi kuliko kuwamaanisha kwamba mnaenda kufanya mambo makubwa. Hakuna mambo makubwa yanayofanyika pale.
Mimi
Alafu chengine kwa kumalizia, utofauti wa Simba na Yanga. Yaani Yanga ni kama jeshi ambalo watu washapigana vita tayari. Sijui umenielewa? Yaani kuna watu wana beji za kivita. Umenielewa bana? Wako pale. Klabu bingwa walikuwepo, umeona bana, shirikisho walikuwepo.
Yani.
Alafu una vijana wadogo ambao vita hawaijui, unawasifia wadogo. Si unanielewa nikisema hivyo? Wanakwenda kuzalilika.
tumalize, nyie hamuogopi, itakuwa vipi tarehe 4?
Sisi ndo tunawauliza wao hawaogopi. Sio sisi tuogope.
Ndio slogan yenu sasa.
Sio sisi tuogope. Sisi tunawauliza wao hawaogopi. Kwanza nataka kusaidia swala moja dogo sana kuhusu Pacome Zouzoua. Sawa, uliuliza Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua jana ameingia South Africa. Sawa, Pacome Zouzoua jana ameingia South Africa. Na watu wataona kwa sababu Yanga inafanya mambo yake Jafet. Yaani kila mtu anaona kwa uwazi. Yanga hakuna mchezaji anaozima simu Jafet.
Kuna watu wanazima simu.
Na kurudia tena Jafet, Yanga huwezi kukuta mchezaji wa Yanga kazima simu Jafet. Yanga ipo level nyingine.
Wewe umempigia mchezaji gani ukakuta simu yake mizima?
Wanaongea wenyewe.
Wenyewe wewe wasikii.
Wamepiga simu?
Wenyewe wanasema hapatikani hewani, WhatsApp, zote hapatikani. Sawa. Huko tunaacha. Jafet leo wao wameenda Mikumi. Hila ikifika saa 10 ukiona umeposti kiposti kipande chochote hapo Mikumi ndani ya muda ule wa saa 10 mechi Yanga inaanza. Jafet njoo kesho chukua hela.
Wanaenda kuchafua mbuga zetu tu.
Mikumi saa 10 itakuwa ni mechi ya Young Africans dhidi ya TS Bag, lakini TS Galaxy kumradhi. Lakini Simba Sports wana jambo lao mji kasoro bahari, yote tunasubiri kushuhudia nini hasa kitakachojiri katika muda huo pindi utakapohitimu. Hapa stesheni si hatuna tena la ziada. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Asalamu alaykum.
Wale wote saa 10 wanaangalia Yanga.